Lakini unaweza ukaenda sehemu nyingine ambayo tunafikiri kwamba halijawekezwa vizuri ni eneo la misitu. Sisi tuna misitu mikubwa sana. Na kwa misitu hiyo mikubwa tunahitaji watu wanaweza kawa na viwanda pia vya kutengeneza products mbalimbali za mazao ya misitu. Sasa hivi tulivyo bado tunachukua mbao, mtu akishapasua mbao wanazipeleka kwingine. Tungeweza kuwa na viwanda, mtu anajenga kiwanda cha kutengeneza furniture, cha kufanya namna gani. Tuna kiwanda, tulikuwa na kiwanda zamani cha serikali, Mingoyo Sawmill. Kilibinafsishwa, akachukua mtu ambaye sasa hivi anatengeneza a single product. A single product, yani anaki underutilize kabisa. Kiko hapa, mnaweza wakati mwingine mkapata nafasi ya kwenda kuona. Tulifikiri ni eneo lile na labda serikali tungeweza kulipossess, alibinafsishiwa mtu lakini anakitumia kwa kiwango kidogo sana. Tulimshauri ikiwezekana akitengeneze vizuri, akikarabati vizuri ili kiwe na faida zaidi kwake lakini na kwa wananchi. Lakini sasa ilivyo hawezi kutengeneza kabati za shule, hawezi kutengeneza meza, hawezi kutengeneza milango, amebaki anatengeneza product moja ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza zana fulani za muziki, anauza huko Ulaya. Nadhani anauza nchi moja au mbili basi. Kwa hiyo tuna misitu mingi. Sisi baada ya Katavi kwa ukubwa wa misitu ndio tunafuatia. Baadaye naweza nikawapata viwango vya acreage tulizo nazo. Lakini ni eneo kubwa sana ambalo tunafikiri bado tunahitaji uwekezaji. Sisi hatuhitaji mtu aje apande misitu ndo aanze kufanya shughuli hiyo, kwa sababu tayari misitu tunayo. Tunaweka tu utaratibu mzuri wa kuivuna hiyo misitu. Basi kitu tunayo misitu mikubwa sana ya asili. Ingawa tumesema tusibweteke, lakini pia tumeanza program pia za upandaji miti ili tusije tukakuta misitu inakwisha alafu hatujafanya kitu kingine chochote kile.